Mradi wa maji wa kusukuma na pampu kijiji cha Mbangamawe ulipangwa kuhudumia kijiji cha kimoja ambacho ni Mbangamawe. Mradi huu unalenga kuhudumia wananchi wapatao 2800 wa kijiji cha Mbangamawe na unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Vibe International Company Limited ambaye amesaini mkataba wa ujenzi tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022 kwa gharama ya fedha ya Kitanzania shilingi milioni 545,639,691.24, na mkataba huu ulikuwa ni wa siku 180 sawa na miezi 6. Hali ya utekelezaji. Hadi sasa mradi umefikia asilimia 25 ya utekelezaji na mkandarasi alishalipwa kiasi cha shilingi milioni 81,845,953 ambayo ni malipo ya awali.
Kazi ambayo imefanyika iko chini sana. Kwa nini?
Swala kubwa, ukianzia hapo intake hapo uliposimama, kulikuwa na changamoto ya maji, yalikuwa yanajaa sana. Kwa hivyo ilichelewesha kazi isiweze kwenda kasi. Alafu tenki la kule bondeni ambalo ni tenki la chini, maji ni mengi mpaka sasa hivi imejaa maji. Tumechimba mita 2 kwenda chini huku tukitoa maji, lakini bado maji mpaka sasa hivi yamejaa mpaka juu, ila kwa sasa hivi yameanza kupungua kiasi. Kwa hivyo tunategemea kwa muda uliobaki tuna uwezo wa kulimaliza ile tenki kwa vile maji yamepungua.
Manager, mkataba unatakiwa ukamilike lini? Au amekabidhi kazi lini?
Hapa tulisaini tarehe 1, tarehe 14 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Na ilibidi aanze kazi tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo na ulikuwa na miezi 6, kwa hiyo miezi 6 unaweza wa saba tarehe 21.
Tarehe 21 mwezi wa 7.
Ndio.
Kwa tunakubaliana wote kwamba bado miezi miwili.
Ndio.
Sasa wewe kwa kuipima hii kazi iliyofanyika na ile ambayo haijafanyika, kuna uwezekano wa kazi ambayo haijafanyika iweze kukamilika ndani ya miezi hiyo miwili?
Kulingana na kasi iliyokuwepo, kwa sababu tumetumia miezi minne sasa na kasi bado kama tunavyoiona hapa. Lakini kama ataendelea na kasi hii maana yake aweza akakamilisha. Lakini akiwa committed na kazi anaweza kukamilisha ndani ya muda.
Pale ambapo atashindwa kumaliza kazi ndani ya muda wa mkataba, nini hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria?
Inabidi tuvunje mkataba kwa sababu tulishamwandikia barua nyingi kwa ajili ya kumtahadharisha kuhusu hilo. Ndio.
Hakuna liquidated damages ambazo anaweza kukatwa wakati akiendelea kukamilisha.
Kazi zipo ndio.
Kipengele hicho kiko ndani ya mkataba.
Kipo ndio.
Tuna utaratibu wa kutafuta wakandarasi, lakini wakati mwingine tunafanya makosa na kupata wakandarasi wasiokuwa na uwezo, na wakandarasi wasiokuwa na uwezo wanazidi kuchelewesha juhudi za serikali, wanazidi kuchelewesha wananchi kupata huduma ya maji ambayo wameisubiri kwa muda mrefu, pamoja na kuwa rais wao amekwisha toa fedha. Kwa hiyo hakuna mjadala. Mkandarasi huyu asimamiwe kwa karibu. Asipomaliza kazi ndani ya muda wa mkataba, sheria zichukue mkondo wake. Kwa hiyo hilo ndio agizo langu, na nataka kila baada ya wiki mbili niweze kupata status ya mradi inaendeleaje.
Sawa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.